Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye kipindi hiki muhimu, kipindi cha mkate wa leo, kipindi ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Nami nafurahi sana kwamba unafurahia kipindi hiki. Mungu wa mbinguni aendelee kukubarikia. Tuko tunamtazama Yesu jinsi aonavyo dhambi zetu, jinsi anavyoziona dhambi zetu wanadamu. Tunaendelea na Luka Mtakatifu sura ya 18, Injili ya Luka sura ya 18. Tuko mstari wa 9, taanzia wa 9 hapa. Akawaambia mfano watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Amen. Asante kwa kuwa uko pamoja nami. Mungu akubariki sana. Hapa tunakutana na hiki kisa anachokisimulia Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kuna watu wa aina mbili. Kulikuwa na watu wawili, mmoja mfarisayo na mmoja ni mtoza ushuru. Sasa wakaenda wote kanisani kuomba au kusali. Biblia inasema huyu Farisayo akaomba hivi, akasema, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru tuliyekuja naye kusali hapa. Mimi sifanani nao kabisa. Anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Kwa hiyo mimi sio kama huyu. Mimi sio kama huyu. Akasema mambo mengi. Maana yake ni kwamba alijionyesha mbele za Mungu kwamba yeye sio mwenye dhambi, lakini yeye yuko sawa sawa. Huyu wa pili mtoza ushuru, yeye alisimama. Biblia inasema wala hakuthubutu kusimama, alisimama mbali, yani hakusogelea madhabahu, alikaa mbali kabisa. Akainama, akajipigapiga kifua chake, akasema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Biblia inasema Yesu akasema hivi, katika hao wawili huyu mtoza ushuru alirudi akiwa amehesabiwa haki kuliko yule aliyejitapa kwamba yeye yuko sawa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, watu wengi wanafanana na huyu Farisayo na wengine wanafanana na mtoza ushuru. Kama wewe ni mtu wa kujisifu, kujitapa mbele za Mungu kwamba mimi nafanya juhudi, natoa zaka, nafanya mambo yote vizuri, kwa hiyo mimi sio kama watu wengine, Mungu naomba unikumbuke. Hiyo ni dhambi kubwa kwako. Hiyo ni dhambi mbaya sana ya kujitapa. Hupaswi kujitapa, hupaswi kuonyesha kwamba wewe hauko kama wengine. Lakini wewe ni mwanadamu kama wengine, unapaswa kunyenyekea mbele za Mungu kama alivyofanya mtoza ushuru. Mtoza ushuru yeye akasema, E Baba, unisamehe, Mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema huyu alisamehewa, ila huyu hakusamehewa. Kwa hiyo dhambi hapa ni kujionyesha, kujiinua. Ndipo Yesu akasema ajikwezaye atadhiriwa, bali ajidhirie atakwezwa. Maana yake ajishushaye atainuliwa, naye anayejiinua atashushwa. Kwa hiyo dhambi hapa ni kujiinua, kujiinua. Ukijiinua ni dhambi kwako, lakini ukijishusha Mungu atakuinua. Kwa hiyo ni muhimu sana kujishusha, ni muhimu sana kujishusha mbele za Mungu na kunyenyekea na kumwomba msamaha kuliko kuonyesha kwamba wewe ni mwenye haki. Hapana, ni vizuri kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kuna desturi mbalimbali za makanisa. Mimi kanisa ninalosali tuna kila Jumapili kitu kinachoitwa ungamo. Huwa tunaungama kila Jumapili ama kila tunapokutana katika ibada huwa tunaungama. Ni muhimu sana kuungama mara kwa mara na Mungu wa mbinguni atakubariki. Asante kwa kufuatana nami katika kipindi hiki. Mungu akubarikie. Tukutane kwenye kipindi kingine kijacho, na nikuombe uendelee kuwa mnyenyekevu. Na yeye ambaye ulikuwa na tabia ya kuona kwamba wewe uko sawa mbele za Mungu, sasa achilia hiyo hali. Geuza mindset yako na kushuka mbele za Mungu na kumwambia Mungu nisaidie, na Mungu wa mbinguni mwenye huruma atakusaidia na kukusamehe. Usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe na comment na kulike kwenye akaunti yangu ya MHAE TV. Mungu wa mbinguni atakubariki, nami ni tumaini langu uendelee kubarikiwa wewe ambaye unafanya hivyo. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.